Kanisa, ninataka nichukue hii nafasi nikapate kuwasalimia nyinyi nyote ambao mmekuwa mkinifuata na kusikiza yale mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha, kulike, kucomment na pia kusubscribe. Nachukua nafasi hii tena niwaambie ya kwamba ninashukuru sana kwa sababu ya kunifuata. Siku ambayo nilikuwa ninaongea neno, nilisema ya kwamba Mungu huwa anajua vile atafanya. Nilikwambia ya kwamba watu wote wawe ni wafalme, hakuna mtu ambaye wakati mwingine hafikagi mahali anauliza nitafanya nini, anashindwa nitafanya nini. Gũtirĩ mũndũ ũtakinyaga handũ akarigwo rĩu ngwĩka atĩa, mũndũ akinya ta haha ekaga atĩa. Na hau nĩho andũ angĩ maugaga ũgĩ wakwa nĩ waringa ihiga, ũmenyo wakwa nĩ waringa ihiga, na angĩ makauga nĩ ndakinya mũico. Na gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũtakinyaga mũico. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hafikagi mwisho. Mungu peke yake ndiye hafikagi mwisho. Mungu peke yake ndiye hafiki mwisho. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka niongee part 2 ya hilo neno ambalo nilikuwa ninafundisha ya kwamba Mungu anajua vile atafanya. Na leo tutaangalia Yesu na wanafunzi wake wakati walikuwa hapa duniani, na tutasoma in the book of Mark chapter 4 and verses 35. Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba kulikuwa jioni, akawaambia, ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu amewaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Anawaambia tuvuke kwa sababu mahali ambapo walikuwa wapitie kwa ziwa, walikuwa watumie chombo, walikuwa watumie merikebu. Ni lazima wangepanda merikebu ili wapate kuvuka. Bible inasema ya kwamba wakauasha mkutano, wakamchukua vilevile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Bible imesema ya kwamba wakaasha makutano, wakaasha mkutano, wakaasha watu. Kwa hivyo Yesu na wanafunzi wakaasha watu, wakaenda wakavuka ng'ambo ili wavuke ng'ambo ile ingine. Na Bible inasema ya kwamba kuna merikebu zingine zilifuatana naye. Lakini walipokuwa safarini, walipokuwa njiani, Bible inasema verse 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo Mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Wakiwa njiani, Bible inasema ya kwamba ikatokea dhoruba kuu, sio dhoruba kidogo, ikatokea dhoruba kuu, ikatokea dhoruba kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema na mawimbi yakakipiga chombo, mawimbi yakapiga ile merikebu hata kikaanza, hiyo merikebu ikaanza kujaa maji. Na unajua kawaida ya marikebu, merikebu huwa inapitia juu ya maji, lakini maji yakiingia ndani ya merikebu, merikebu ni lazima isink. Huwa inapitia juu ya maji, na hata yakiwa mengi kiasi gani, as long as haingii ndani ya merikebu, merikebu haiwezi kusink. Lakini maji ikiingia ndani ya merikebu, merikebu inakuaga kwenye hatari ya kusink na kupotea. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Ikatokea dhoruba kubwa, mawimbi yakaipiga ile merikebu na maji yakaanza kuingia ndani ya merikebu. Kwa hivyo hapo they were in danger, walikuwa hatarini, hawakuwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Verse 38 inaendelea kusema, naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Bible inasema ya kwamba wakati dhoruba ilitokea, wakati mawimbi yalikuwa yanapiga merikebu, wakati upepo ulikuwa unavuma, Yesu alikuwa mahali, na Bible inasema ya kwamba alikuwa katika shetri amelala, alikuwa katika kamatres amelala. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hapo tu amelala, yaani hiyo ni usingizi tu wa amani. Ile Daudi alisema ya kwamba nimelala na nikapata usingizi. Wakati watu wengine hawapati usingizi, wakati watu wengine wanasumbuka, Bible inasema ya kwamba Yesu alikuwa kwenye shetri amelala, na wakati huo maji yameanza kuingia ndani ya merikebu. Bwana Yesu asifiwe. Bible inaendelea kusema ya kwamba hiyo hiyo verse 38, juu ya mto wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Na Yesu alikuwa pamoja na wao amelala, na Bible inasema ya kwamba wanafunzi wakamwamsha, wakaona amelala, hasumbuki, hasumbuki, licha ya mawimbi, licha ya dhoruba, licha ya ghasia, licha ya upepo, alikuwa tu kwenye shetri amelala. Na Bible inasema ya kwamba wanafunzi wakamwamsha, wakamuuliza, Mwalimu, si kitu kwako ya kwamba tunaangamia? Si kitu kwako. Hivyo ndivyo neno linatamka vizuri sana, si kitu kwako ya kwamba tunaangamia. Na kwa kweli hiyo haikuwa kitu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ambayo huwa tunaona kana kwamba ni milima, mimi nataka nikwambie kwamba si kitu kwa Mungu, Si kitu kwa Mungu. Dhoruba si kitu kwa Mungu. Mawimbi si kitu kwa Mungu. Hiyo school fees unahitaji si kitu kwa Mungu. Hiyo ugonjwa si kitu kwa Mungu. Si kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo unasema na unaona kana kwamba yatakumaliza si kitu kwa Mungu. Na unafaa kuwa na amani ya kwamba kile unahitaji Mungu akutendee, kile unahitaji, mahali ambapo unahitaji Mungu aingilie kati, hiyo jambo sio kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakamuuliza, si kitu kwako, sio kitu kwako ya kwamba dhoruba imetokea, sio kitu kwako ya kwamba mawimbi yanapiga merikebu, sio kitu kwako ya kwamba upepo unavuma, sio kitu kwako ya kwamba tunaangamia, ya kwamba tutakufa, sio kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo tamu sana, ya kwamba jambo lolote ambalo unahitaji, mimi nataka ili neno liinue imani yako ya kwamba jambo lolote ambalo unahitaji kutoka kwa Mungu sio kitu kwake, sio kitu kwake. Kuna wakati Elisha alimwambia mfalme, akamwambia ya kwamba shibeni mitaro ikajae kwenye hii nchi, maana Biblia inasema ya kwamba Mungu atajaza hiyo mitaro maji, ijapokuwa hamtaona mvua, lakini maji yatajaa kwenye hiyo mitaro. Na Elisha akamwambia mfalme, akamwambia ya kwamba na hilo jambo ni jepesi sana, ni nyepesi sana mbere ya Mungu. Ucio ni undu muhuthu muno mbere ya maitho ma Ngai kũihũria mĩtaro ĩyo maĩ onakorwo gũtirĩ mbura. It is very easy in the sight of God. Ni ũndũ mũhũthũ mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mimi nataka niwaambie wapendwa mnaonisikiliza, mambo mengine ambayo huwa yanatusumbua sio kitu kwa Mungu, sio kitu, ni jambo jepesi sana. Ni ũndũ mũhũthũ mũno ũcio, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ona Ngai kũgarũra mũthuri ũcio waku, ta menya nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ngai gũcenjia ciana icio ciaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ciana icio gũthoma nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ngai gũkũhe mũciĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, sio kitu kwa Mungu. Ngai gũkũhe broti na wake nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, hiyo sio kitu kwa Mungu. Inaweza kuwa jambo kubwa sana kwako, lakini sio kitu kwa Mungu. Dhoruba na upepo na gharika ilikuwa jambo kubwa sana kwa wanafunzi, lakini haikuwa kitu kwa Yesu, haikuwa kitu kwa Yesu. Na mimi nataka nikutie nguvu, nikwambie kwamba yale mambo ambayo unahitaji sio kitu kwa Mungu. Mwamini huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe, maana anajua vile atafanya. Kwa hivyo wakamwambia, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Verse 39, Bible inasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Bible inaonyesha Yesu alikuwa anajua upepo utakuja, Alikuwa anajua dhoruba itatokea na mawimbi yatapiga merikebu na upepo utakuwa mwingi na ghasia itatokea na maji yataingia kwenye merikebu. Hayo yote Yesu alikuwa anajua, lakini hiyo haikuwa kitu kwake. Alikuwa anajua hayo yote yakitokea vile atafanya. Alikuwa anajua vile atafanya. Nothing take God by surprise. God, our God is all knowing. He is omnipotent. Omnipotent. He is omniscient. Omniscient, all knowing. All knowing God. Alikuwa anajua ya kwamba hayo yote yatatokea, na alikuwa anajua vile atafanya yakitokea. Alikuwa anajua vile atafanya hayo mambo yote yakitokea. Na mimi nataka nikwambie, hata sasa Mungu anajua vile atafanya yale ambayo unahitaji yakitokea. Kwa hivyo Bwana awabariki na awatende mema. Tuonaneni siku ingine. God bless you. God bless you.